Ya Rais Dr. John Magufuli kuwa mgeni rasmi katika siku ya sheria duniani, nimezunguka katika mitaa ya jiji ya Dar es Salaam kuzungumza na wakazi wa jiji hili kujua, je, wanaufahamu gani kuhusiana na swala zima la sheria na je, wanazungumziaje sheria kwa ujumla?
Kwa kweli sheria sizijui, na ina haki serikali ikawafundisha wananchi sheria. Sheria hatuzijui kabisa, hasa ukizingatia kuna sheria za usalama barabarani. Wananchi hawajui kabisa sheria za usalama barabarani.
Kila mtu ajue kwamba sheria ni nini na zina maana gani, ili mtu ajue anapofanya kitu fulani anakuwa ameenda against sheria au anapofanya kitu fulani anakuwa amefuata sheria. Watanzania wengi hawana elimu au wana elimu ndogo kuhusu sheria.
Kufuatia kauli hizo za wananchi, Rais Dr. John Magufuli ameziagiza taasisi na wizara kuelimisha wananchi kujua sheria pamoja na kuzitafsiri sheria hizo.
Nawasihi pia wananchi kujenga utamaduni wa kusoma sheria angalau kwa uchache. Na katika hili nitoe wito kwa wizara, taasisi na idara kuwa na utaratibu wa kuwaelimisha wananchi kuhusu sheria mbalimbali zinazosimamiwa na pia kuangalia uwezekano wa kutafasiri kwa lugha ya Kiswahili. Nitumie pia fursa hii kuwaomba wananchi kuachana na tabia ya kujichukulia sheria mikononi.
Akizungumzia mahakama inayotembea, Rais Magufuli ameiomba Benki ya Dunia kuongeza mahakama hizo kwa ajili ya kusaidia kesi zinazowakabili wanawake nchini.
Na nimwombe Mheshimiwa Bera atafute magari mengine ili lingine liwe la kushughulikia tu masuala ya kero za wakina mama, hasa wajane, swala la mirathi, na hasa kwa sababu na wewe ni mwanamama. Na mimi nikuombe angalau kwenye wiki moja wiki mbili hivi lije gari lingine hata mawili. Na hakimu au jaji atakayezunguka mle awe mwanamama, akawashughulikie wanaume au angende wanaochelewesha haki za wakina mama, hasa katika masuala ya mirathi. Wanateseka mno.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, bila ya kutafuna maneno, ameyaweka bayana mafanikio na changamoto zinazoikabili idara ya mahakama nchini.
Mahakama inaendelea kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi kwa kujenga majengo mapya, na matarajio ni kwamba ifikapo Juni mwaka huu jumla ya majengo 52 ya mahakama yatakuwa yamekamilika kwenye maeneo mbalimbali nchini, yakiwemo mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi na mahakama kuu.
Naye mwakilishi kutoka Benki ya Dunia Balozi Belbart amesema Benki ya Dunia na washirika wake itaendelea kusaidia Tanzania ili uweze kutekeleza programu ya kupeleka huduma karibu na wananchi. Tanzania imeingia katika historia ya dunia kwa kuwa moja kati ya nchi duniani kuwa na mahakama inayotembea.
Maadhimisho ya wiki ya sheria yamefanyika pia katika mikoa mbalimbali hapa nchini, ambapo huko Njombe Christopher Ole Sendeka amesema watalazimika kuwakamata wazazi wa watoto ambao ushahidi wa kimazingira utagusa kwa namna yoyote kuhusika na mauaji hayo. Ole Sendeka amesema mkoa huo una kesi nyingi za mauaji zinazohusishwa na imani za kishirikina, ambapo wapelelezi wa mashtaka hayo wanakosa ushahidi kutokana na kukosa ushirikiano kutoka kwa wanafamilia za marehemu.
Katika matukio ambayo yametokea hivi karibuni, tumelazimika kuwakamata wazazi wa wale watoto, sio kwa kuwaonea, kwa sababu mazingira yanaonyesha wazi kwamba kuna namna ambayo wameshiriki katika mauaji hayo. Kwa hiyo tutaendelea kuwakamata wengi wa aina hiyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mpereke mkoani humo Carlos Mloe ameshauri wakazi wa mkoa huo kuacha uoga ili kufichua watuhumiwa ambao wapo katika jamii yao.
Wanao connect mambo haya au wanaofuata connection na watu hawa wageni, inaweza kawa ni wenyeji, lakini sasa watu walio wengi, unajua sisi Wabena, asili ya Wabena au tuseme wa Afrika, tuna uoga, ile hali ya uoga.
Mkoani Shinyanga, mkuu wa mkoa huo Zainab Telack amesema watachukua hatua za kisheria kwa mtumishi atakayebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa katika mchakato wa utoaji wa haki ndani ya mahakama. Telack amesema Ofisi yake imekuwa ikipokea malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya baadhi ya mahakimu kuomba na kupokea rushwa, jambo linalochangia wananchi kutokuwa na imani na mahakama.
Malalamiko ni mengi na wengine wanatajwa kwa majina. Yaani hapa nikitaka kuwatajia nataja hakimu kwa jina, huyu kwa jina, na alifanya nini.
Na je, wananchi wa mkoa wa Shinyanga wanataka mahakama ifanye nini?
Tunataka ukweli, maana mambo ya ukiwa na kesi unanyanyaswa sana, hawataki kufuatilia.
Kwenye mirathi kwa kweli tuna shida wakina mama. Tuna kesi ya mirathi sisi Mahakama Kuu, lakini mpaka hivi leo tuna mwaka mzima hatujamuona jaji wala nani, kila siku tarehe. Lakini wanaangalia mtu unakaa vijijini, sawa, unakuja mjini kwa kesi yako unapigwa tarehe. Sasa tuna mwaka, hebu imagine.
Kutoka Shinyanga tuelekee mkoani Katavi ambako uongozi wa mkoa huo umeiomba ofisi ya Rais TAMISEMI kuwashawishi wananchi kushiriki kujenga miundombinu ya mahakama za mwanzo katika maeneo yao kama walivyoshiriki katika ujenzi wa vyumba vya madarasa, zahanati na vituo vya afya, huku mkuu wa mkoa huo Amos Makalla akiwahakikishia wananchi kujengwa kwa gereza la wilaya ya Mlele.
Tunaziomba serikali za mitaa zitenge bajeti kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya mahakama za mwanzo katika maeneo yao kama wanavyofanya kwa vituo vya afya, shule na kadhalika.
Pale wanakwama gari la kutoa hapa mpaka wapeleke Mlele, wakati mwingine inakuwa ni kazi. Kwa hiyo sisi tumeamua na nimemhakikishia waziri wa mambo ya ndani, na juzi amejibu swali bungeni akaniambia, bwana mkoa mtatusaidia kuanza, alafu sisi tuwasaidie. Naambia tutaanza. Akajibu bungeni, serikali ya mkoa iko katika mpango maandalizi ya mwisho kuanza kujenga gereza la mahabusu wilaya Mlele, na tutafanya hivyo.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka ametoa wito kwa wadau wa sheria kutimiza wajibu wao na wananchi kushiriki katika utoaji wa ushahidi wa kesi za mimba na ubakaji ili mahakama iweze kutoa adhabu kwa watuhumiwa, huku hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa huo akiahidi kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya uelewa wa sheria.
Sehemu kubwa bado jamii yetu inashiriki kuharibu ushahidi wa kesi. Hii ni elimu ambayo inabidi tusaidiane kuitoa sana, na wanafundishana namna ya zile kesi kuziharibu. Viongozi wa dini mko hapa, ni vizuri sana mtusaidie, wadau wote wanaosaidia mahakama kutenda haki watoe ushirikiano mkubwa.
Mahakama ina wajibu wa kuzingatia sheria na misingi ya haki, kuhakikisha kuwa mashauri yaliyofika mbele yake yanasikilizwa na kutolewa maamuzi mapema, ili wananchi wasitumie muda mwingi kuendesha kesi mahakamani. Badala yake, wananchi watumie muda mwingi kwa shughuli za maendeleo na kuhakikisha ustawi wao katika jamii.
Katika mkoa wa Mwanza, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Sam Rumanyika amebainisha kuwepo kwa ongezeko la majalada 500 ya kesi za mauaji yanayodaiwa kusababishwa na vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi katika kanda hiyo ya Ziwa ikilinganishwa na kanda nyingine. Jaji Rumanyika ametoa rai kwa viongozi wa dini kutoa elimu ya upendo kwa waumini wao ili kukomesha vitendo hivyo, huku mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akielezea kuridhishwa na ufanisi katika utendaji wa mahakama hususan katika matumizi ya TEHAMA na mahakama zinazotembea.
Kwa nguvu moja, laani tabia za kifedhuli za baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mikononi kwa kuadhibu watuhumiwa kwa kisingizio hafifu sana, eti watu hawa wakifikisha kwenye vyombo vya haki.
Katika mikoa ambayo itakuwa piloted kwenye zile mobile courts, Mwanza tumo na baadhi ya maeneo yametajwa. Yote hii sisi tunashuhudia kama maboresho makubwa kwenye sekta ya mahakama, na kimsingi ni kwenye lengo letu la kutoa haki kwa wakati.
Na huko Kigoma, mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amevitaka vyombo vya utoaji wa haki mkoani humo kufanya kazi kwa uadilifu vikifuata sheria ili kuepuka kuwa chanzo cha migogoro baina ya serikali na wananchi. Maganga amesema kuwa 90% ya malalamiko yanayofikishwa na wananchi ofisini kwake yanatokana na mfumo wa mahakama na mabaraza ya ardhi.
Nchi nyingi mnazosikia ziliingia kwenye machafuko. Tatizo kubwa Ni haki. Sisi tumejiwekea siku ya Jumatano kusikiliza changamoto za wananchi. 90% ya changamoto zinazoletwa kwangu zinatokana na mfumo wa mahakama, ama hii mahakama ya kawaida au baraza la ardhi.
Maadhimisho ya wiki ya sheria ni kuashiria kuanza kwa mwaka wa shughuli za kimahakama hapa nchini na huadhimishwa kwa maonyesho ya shughuli mbalimbali za mahakama na usaidizi wa kisheria kwa wananchi.
Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt, ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence. Kazi ni kwako.